Karibu tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda. Leo tena juma hili ni katika somo la 13, kusimama katika mapenzi yote ya Mungu. Na nikushukuru sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji kwa kuungana nasi katika kipindi hiki tangia tulipoanza robo hii ya kwanza ya mwaka 2026, na leo tena tunahitimisha masomo katika robo hii ya kwanza ya mwaka 2026, ambapo katika robo nzima tulikuwa tukiangazia kuunganisha mbingu na dunia, Kristo katika Wafilipi na Wakolosai. Mimi ni Fanuel Tanda, lakini siko peke yangu, nitakuwa naye mchungaji Robert Tuvako, lakini pia nitakuwa naye mchungaji James Didas. Wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH katika ile idara ya uhariri. Karibu tuweze kuwa sote tuweze kujifunza mwongozo wetu wa kujifunza Biblia. Nikuombe mchungaji James Didas uweze kutupatia ombi la ufunguzi, alafu tuweze kuendelea na mwongozo wa kujifunza Biblia.
Mtakatifu Mungu na Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe tena kwa ajili ya nafasi ya pekee ya upendeleo ya kujifunza chini ya miguu yako, hasa tunapofika katika kilele cha safari yetu ya majuma 13 ya kujifunza kwetu robo hii. Ninakusihi kwa namna ya pekee utufundishe tena, na yale yote ambayo tumejifunza kwa robo hii yakatufae kama raia wa mbinguni tukiishi hapa, ili utakapokuja hatimaye kukamilisha kazi kubwa ya kuunganisha mbingu na dunia, tuingie nyumbani kwa furaha.
Amen.
Mbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji pamoja nasi tunapojifunza sasa. Tunaomba kwa Kristo Bwana wetu. Amina.
Amen.
Amen. Ni kushukuru sana mchungaji James Didas kwa kutupatia ombi, na sasa tunasonga mbele katika kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mchungaji Didas na mchungaji Tuvako, niwashukuru sana kwa kuwa nasi na kutenga muda wenu katika robo hii nzima, na tumeweza kujadili masomo kadhaa wa kadhaa katika masomo haya au katika robo hii ya kwanza ya mwaka 2026, na sasa tunakwenda kuifunga katika juma hili.
Naam. Ndiyo.
Ningetamani sana nianze na mchungaji Tuvako, tuanze kuangalia masomo kadhaa ambayo tulijifunza katika robo hii ya kwanza ya mwaka 2026, alafu kisha nitakuruhusu mchungaji Didas. Karibu sana mchungaji Tuvako.
Nikushukuru mwenyekiti, nami pia namtukuza Bwana kwa ajili yako mwenyekiti, kwa namna ambavyo umetuongoza vyema katika mjadala huu wa mwongozo wa kujifunza Biblia, na katika kulijibu swali tumebarikiwa sana katika robo hii.
Naam. Ndio, nashukuru. Ndio.
Ndiyo.
Robo hii ya kwanza ya mwaka 2026. Kwa kweli tunapoangalia kuunganishwa mbingu na dunia, tunamuona Kristo kiunganishi ambaye anatajwa kwa namna ya pekee katika Wafilipi na Wakolosai. Naam, katika somo la kwanza tuliona jinsi ambavyo Mtume Paulo anaeleza kwamba ingawa twaudhiwa hatuachwi.
Ndiyo.
Ndio.
Hivyo twaudhiwa bali hatuachwi. Fungu la kukariri lilipatikana kwenye Wafilipi sura ya 4 aya ya 4 lililosema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Na hivyo tukamwona Mtume Paulo akizungumza kwa furaha katikati ya mateso. Katika kuandika kwake kitabu cha waraka kwa Wafilipi ambao baadaye unakuwa kama kiungo unapounganishwa na waraka wa Kolosai. Lakini somo la pili lilikuwa likizungumzia jambo la pekee sana, sababu za kushukuru na kusali. Hili kwa somo la pili ambalo fungu la kukariri lilipatikana kwenye Wafilipi sura ya kwanza aya ya 6. Hili halikuchukuliwa kwenye Wakolosai, lakini linaunganisha mada ya Wakolosai ambalo lilisema, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Hiyo ilikuwa somo la pili. Lakini somo la tatu, mwenyekiti, tulijifunza juu ya uzima na mauti, na tukaona mambo mengi, lakini maisha yakatamkwa jinsi yalivyo mafupi na namna ambavyo ni muhimu kuleta matokeo makubwa iwezekanavyo kwa ajili ya ufalme wa Mungu, katika ufalme wa neema ambao utazaa pia ufalme wa utukufu, matunda yatakayoonekana pale. Fungu la kukariri lilichukuliwa katika Wafilipi 1 aya 21 ambalo lilisema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Naam, hilo kwa somo la tatu. La nne lilikuwa linazungumzia juu ya hoja muhimu sana ambayo ilikuwa ni umoja kwa njia ya unyenyekevu.
Ndio.
Kumbe tukaona kwamba hakika sifa bainishi ya unyenyekevu ni kigezo au ni sehemu muhimu sana inayojenga umoja katika sio tu kanisa bali katika jamii pia.
Ndio.
Fungu la kukariri lilipatikana kwenye Wafilipi 2 aya ya 2 ambayo lilisema, ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, na kisha anasema mkinia mamoja, moja moja moja.
Ndio.
Hii ilikuwa somo la 4. Somo la 5 lilikuwa likizungumzia jambo linalopelekana na hilo kwa namna hii kwamba tumeitwa kuangaza kama mianga usiku.
Ndio.
Na hivyo tukaiona hiyo azma ya Mungu kupitia kwa hoja ya Mtume Paulo kwamba tumeitwa kuwa hivyo. Fungu la kukariri lilipatikana kwenye Wafilipi sura ya 2 aya ya 14 na ya 15, lilisema yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mmeonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu.
Ndio.
Naam, baada ya hilo ndipo niseme la sita. Somo la sita lilikuwa na mada ya Kristo katikati, kumtumainia Kristo pekee.
Ndio.
Na hivyo tukaona jinsi ambavyo kama ambavyo matengenezo ya watu wa Mungu yalifanyika hata wakati ule wa kutoka katika dini ya Kikristo iliyotawala ulimwengu. Uprotestanti uliibuka kwa sababu ya suala la kutafuta kujikita katika Kristo, sio mapokeo ya wanadamu. Na fungu la kukariri lilikuwa Wafilipi 3:10 na 11 lililosema, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu.
Ndio.
Hiyo ndio ilikuwa Wafilipi 3:10 na 11 katika somo hilo la sita, kumtumainia Kristo pekee.
Naam, katika somo la saba mwenyekiti, tuliona wenyeji wa mbinguni.
Ndio.
Na tuliona namna ambavyo raia wa mbinguni wanavyoishi kwa ukomavu kama vielelezo vinavyostahili kuigwa. Raia wa mbinguni wanaishi kwa furaha na kuridhika kwa sababu wameunganishwa pamoja na Kristo. Na fungu la kukariri lilikuwa linatoka katika Wafilipi 4:6 iliyokuwa nasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Naam.
Lakini tuliona katika somo la 8 lililokuwa linasema ukuu wa Kristo katika yote.
Ndio.
Tuliona majina ya Yesu katika Wakolosai 1:15 hadi 20. Mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kichwa cha mwili, mwanzo, vikihusiana na kazi yake ya ukombozi na anavyompatanisha mwanadamu na Mungu. Na fungu la kukariri katika somo la 8, nadhani ni fungu refu kuliko mafungu yote, lilipatikana katika kitabu cha Wakolosai 1:15 hadi 17, linasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye.
Amina.
Ndio.
Somo la 9 lilikuwa linasema upatanisho na tumaini. Somo hili tulipata fungu la kukariri kutoka katika Wakorintho wa pili, waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorintho, ile aya 21 inayosema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Na tuliona namna ambavyo Mungu alichukua hatua ya kwanza katika kumpatanisha mwanadamu na nafsi yake, na hivyo anamtuma Yesu kuja kufa kwa ajili ya mwanadamu. Na kama mwitikio sasa, sisi tuliokombolewa katika Kristo tunaonesha kwa namna ambavyo tunadumu katika imani, hatuliachi tumaini la Injili, Injili ambayo inatuwezesha kuokolewa kwa njia ya Kristo Yesu. Lakini tulikuwa na somo la 10.
Somo la 10 lilikuwa linasema kutimilika katika Kristo.
Naam.
Kutimilika katika Kristo, fungu letu la kukariri Wakolosai 2:16 na 17. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Tulijifunza kwamba kumjua Kristo na kukua katika yeye kunafanya tulindwe dhidi ya walimu wa uongo, na pia inatufanya tuweze kupata wokovu.
Amen.
Yaani kwa Kristo tunapata wokovu pasipo kutegemea kitu kingine chochote. Ni Yesu Kristo peke yake ndiye anayeweza kutuokoa. Lakini somo la 11, kuishi pamoja na Kristo. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Fungu letu la kukariri Wakolosai 3:14. Na katika somo hili tulijifunza sifa za maisha halisi ya Kikristo, maisha yanayoonyesha kwamba Mkristo huyu muumini ameunganishwa na Kristo. Kwa hiyo mtazamo wake ni wa mbinguni. Fikra na mawazo yake yameondolewa katika mambo ya duniani, anaishi kama raia wa mbinguni. Lakini somo la 12 lilikuwa linasema kwa namna ya pekee, somo la 12 la juma lililopita tu lilikuwa linasema kuishi pamoja sisi kwa sisi.
Yeah.
Tulijifunza kwamba kuna kanuni muhimu za msingi ambazo zinahusu maafikiano, mapatano, maisha ya familia.
Yeah.
Lakini pia tukaona jinsi ambavyo tunashauriwa kukesha na kuomba, kuenenda kwa hekima na kuwa na maneno ya neema.
Amen.
Amina.
Hivyo kufanya mvuto wetu kuwa chanya kwa watu walio nje ya kanisa. Na leo ndio ilikuwa masomo hayo 12 ya robo ya kwanza mwaka huu.
Nikushukuru sana Mchungaji Tuvako, nikushukuru pia Mchungaji Didas kwa kutupatia japo muhtasari wa kile ambacho tulikiangazia katika robo hii ya kwanza ya mwaka 2026. Ni ukiunganisha hapo Mchungaji Didas, leo sasa katika somo la 13, kusimama katika mapenzi yote ya Mungu, tutegemee nini hasa katika mada ya leo?
Naam.
Karibu sana Mchungaji Didas.
Asante sana mwenyekiti.
Ndio, ndio.
Ninafurahi kwamba tunaweka kituo katika robo hii na mada yetu ya 13, kusimama katika mapenzi yote ya Mungu.
Yeah.
Fungu letu la kukariri kwa namna ya pekee linapatikana katika waraka wa Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 ile aya ya 18. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Na tunafikia mwisho huu kwa namna ya pekee katika masomo haya yanayozungumzia kuunganisha mbingu na dunia, Kristo kama tulivyomuona sana katika nyaraka hizi mbili, wa Filipi pamoja na Wakolosai.
Ndio.
Lakini somo la mwisho hasa katika juma hili la waraka wa Paulo katika kanisa la Kolosai, Paulo anapoanza safari yake ya kimishonari, tunamuona pale katika uzoefu wake wa Dameski, anaingia katika mji ule baada ya kukutana na Kristo. Anapoanza kuhudumu, na hasa katika safari zake tatu za kimishonari, kuna watu ambao wanatajwa alikuwa nao. Alikuwa na mtu kama Barnaba anayetajwa kwa mara ya kwanza akiwa naye, lakini baadaye tunamuona akiwa na mtu anaitwa Sila, pia alikuwa katika safari pamoja naye. Ila baadaye tunaona katika waraka huu tunapofikia mwisho, Paulo anataja watu wengi, timu kubwa ya watu ambao aliungana nao katika safari zake za utume. Kuna mtu kama Tikiko, kuna Aristarko, kuna Yusto, kuna Epafra, kuna Luka, kuna Nimfa, kuna Dema, kuna Onesmo, kuna hata Yohana Marko. Na hii ilinipatia picha kwamba unajua Paulo alikuwa ni mkubwa. Ukitaja mtu Paulo ni mtu mkubwa sana katika utume wake. Yani ulidhani kwamba Paulo angeweza kusimama peke yake, lakini kwa namna anavyoandika anatuambia kwamba safari ya utume sio ya mtu mmoja.
Ndio.
Paulo anajumuika na timu kubwa ya watu hao ambao wanakuwa msaada kwake. Hata kwa namna anavyoandika na kuwaelezea, unaona kwamba walikuwa ni watu wa muhimu sana katika utume wake. Kwa hiyo tunajifunza hapa mwishoni kwamba safari yetu ya utume haiwezi kufanywa na Pastor Tuvako peke yake au mwenyekiti peke yake, ila kwa ujumla kama timu hivi tunaona inavyokuwa nzuri namna Kazi inavyoenda.
Ndio.
Kwa hiyo alitumia muda mwingi Paulo, alitumia rasilimali nyingi ilivyowezekana kuhakikisha kwamba utume unaenda hata katika maeneo ambayo asingeweza kufika, kwa kutrain, kwa kufundisha watu ambao wangeenda. Mbali ambapo wangeenda yeye alienda kwenye kona zote ya ufalme wa Kirumi katika kipindi chake. Na hivyo anatufundisha kwamba tunaweza kuunganika vizuri katika utume tukafanya kazi yenye mafanikio kuliko kuwa mtu mmoja. Na jambo la pili ambalo tunaweza kujifunza pia katika somo la leo ni kwamba utume sio juhudi ya mtu mmoja. Kwa hiyo viongozi pamoja na wamishonari wahakikishe kwamba wanawaunganisha washiriki na kuwafanya waishi kwa kusudi hili, ili washiriki waweze kutimilika, kukamilika na kuthibitika sana katika Kristo. Lakini tukimpenda Yesu, kuipenda dunia haitakuwa ndani yetu. Tutampenda Yesu, tutampenda Baba, tutapenda mambo ya umilele, mambo ya mbinguni, na hivyo dunia itafifia na mambo yake mazuri yanayoweza kuonekana kutuvuta. Upendo wa Kristo na kazi yake na kanisa lake itatuondoa katika ulimwengu na mambo yake. Naam.
Asante sana, asante sana Mchungaji Didas. Nikija kwako Mchungaji Tuvako, tuangalie kuhusiana na nini ambacho tunajifunza juu ya mguso wa Mtume Paulo kwa jamii yake ya wakati wake ule. Alikuwa na mguso gani Mtume Paulo? Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti na mshukuru Pastor Didas ameshaanza kuzungumzia juu ya mguso wa
Naam.
Mm.
Mtume Paulo kwenye jamii. Leo tunapoangalia hoja za Wakolosai mtume alivyoiandika, tunakazia sura ya 4 aya ya 7 hadi ya 18.
Mm. Ndiyo.
Ndio.
Na katika kulijibu hilo niangalie aya ya 7 hadi ya 9 inavyosema kwa maneno yafuatayo kwenye Wakolosai sura ya 4 aya ya 7 hadi ya 9. Tikiko, ndugu mpendwa, mtumishi mwaminifu, mjoli wangu katika Bwana, atawaarifu mambo yangu yote, ambaye nimemtuma kwenu kwa sababu hiyo hiyo, ili mjue mambo yetu, naye akawafariji mioyo yenu. Pamoja na Onesimo, ndugu mwaminifu, mpendwa, aliye mtu wa kwenu.
Mm.
Hao watawaarifu mambo yote ya hapa petu. Sasa kuna mambo kadhaa yanaonekana katika lugha hii.
Ndio.
Huu umoja unaoonekana kudhihirishwa kwa majina yaliyotajwa.
Mm.
Tunajifunza mengi jinsi ambavyo safari za Mtume Paulo zinatajwa kwamba zilichukua eneo kubwa pana.
Ndiyo.
Ndio.
Sio chini ya maili 13,400 zinatajwa ambazo zinaonekana kwamba alizizungukia hizo.
Mm.
Lakini hiyo inastaajabisha kwa kweli mwenyekiti, hata ingekuwa leo maili 13,400 licha ya vyombo vya usafiri tulivyo navyo ni eneo pana.
Ni eneo kubwa kubwa sana.
Sasa siku zile mwendo wote huo alifanya kazi kubwa sana.
Naam.
Na hivyo tunaliona hilo bayana jinsi ambavyo mguso wake kwanza tu katika Injili ulikuwa mpana, lakini pia alivyotumia vituo vya kibiashara katika kufikia watu.
Mm.
Mji wa Korintho unatajwa, mji wa Efeso pia umetajwa kama maeneo ambayo yalikuwa yenye mvuto mkubwa katika jamii wakati ule, naye aliyafikia.
Mm.
Lakini jambo lingine ambalo linaonekana mwenyekiti, katika namna alivyogusa jamii ya wakati wake ni jinsi ambavyo kwa maandishi, licha ya mdomo, aliandika kwa namna inayoeleweka sana,
Ndio. Mm.
Ndio.
na aliandika kwa namna inayogusa watu wa viwango mbalimbali.
Mm.
Yaani wanazuoni wangesoma makala au nyaraka za Mtume Paulo walipata vitu, au kwa lugha ya siku hizi ninasema madini.
Mm.
Madini.
Walikuwa wanapata hoja nzito kutoka kwa Mtume Paulo. Kwa watu wa kawaida alitumia sitiari, mifano, lugha sahili ambazo zilifikisha ujumbe kwa mtu ambaye wa kawaida angeweza kuelewa.
Mm.
Lakini sasa jambo lingine linalotia moyo ni jinsi ambavyo anazungumza. Mimi namfikiria katika mazingira ya gerezani na vifungo alivyopitia,
Mm.
Ndio.
halafu anaandika akisema haya yatawafariji ninyi. Nani wa kufarijiwa hapa?
Nani ambaye kwa kweli kibinadamu na mwili wa halisia katika wakati wake ambaye tungetarajia angestahili kuhitaji faraja?
Alistahili kuomba.
Mtume Paulo.
Ndio.
Lakini baada yake yeye ndiye anayewaambia wale wa Kolosai kwamba mtafarijiwa, ya mambo haya yangewafariji.
Ndiyo.
Sasa ninaupenda moyo wa Paulo, lakini napomalizia hili, wametajwa kwa majina watu.
Naam. Mhm.
Kuna Tikiko ambaye anaitwa Tikiko, ambayo inamaanisha mwenye bahati, yani ambaye anaonekana kwamba amekusudiwa kuwa na maisha mazuri.
Mm.
Lakini pia huyu anaelezwa kwamba ni mtumishi mwaminifu au mjoli wa Paulo, na akiwa tayari kupeleka ujumbe kwa namna ambavyo Mtume Paulo aliongozwa na Roho kuupeleka kwa makanisa na maeneo ya Asia. Lakini pia wanatajwa wengine ambao tumewasoma pale kama kina Tito, wanatajwa kina Onesimo, wanatajwa kwa majina kama ambavyo kulingana na mazingira yao walikuwa wanahusisha utume wa Paulo.
Ndiyo.
Sasa kwa nini muhimu kuwataja?
Naam.
Nimefikiri ni jambo muhimu kwa mpenzi mtazamaji na msikilizaji kuliona hili.
Ndiyo.
Moja ya vigezo muhimu vinavyothibitisha uhalisia wa nyaraka zilizoandikwa na maandiko ya Biblia kwamba ni ya kweli ni majina ya mashuhuda ambao wanapotajwa, hata wale wa jamii zilizohusika, hata waandishi wa historia zingine wangeweza kunukuu kwamba ndio fulani tulimfahamu, sio yule mwandishi peke yake.
Ndio.
Hivyo wengine wangeweza kuona jinsi ambavyo walimfahamu Tikiko, walimfahamu Tito, walimfahamu Onesimo, waliwafahamu hawa kama ambavyo walitajwa kwa majina yao. Hatimaye niseme inaonekana jinsi ambavyo Paulo alivyokuwa akihusiana na watu, alikuwa na mguso chanya.
Ndiyo.
Isingekuwa vigumu kuona jinsi ambavyo anawaleta karibu wale ambao walikuwa radhi kutumika pamoja naye.
Naam.
Hili litufundishe ya kwamba Mtume Paulo anaonesha wema, anaonesha utu, anaonyesha namna, hata kama ni kwa njia ndogo ndogo, mguso chanya kwa wale aliokuwa anaweza kushirikiana nao katika Injili na katika maisha ya kijamii.
Ndiyo.
Ninashukuru sana Mchungaji Tuvako. Tukitoka hapo kwenye mguso katika jamii, Mchungaji Didas, kuna jambo moja, ni mambo gani hasa ambayo yanatishia umoja wa kanisa wakati wa Kolosai? Utalieleza hilo kipindi kile cha Wakolosai, lakini sasa na ndio yanayotishia umoja wa kanisa la Mungu na jamii katika zama zetu leo hii. Karibu sana Mchungaji Didas.
Naam, asante sana mwenyekiti.
Mm.
Na nilikuwa ninapata picha, nilikuwa nikiongea na mchungaji mmoja rafiki yangu akichunga eneo kubwa sana la utume wake kama makanisa 18 na makundi ya kanisa mengine kama 12, na akawa ananipa ugumu wanaopata kuyafikia makanisa yote, kuhudumu huko mpaka makundi.
Mm. Mm.
Inabidi kama ni mabaraza ambayo lazima mchungaji awepo, atembee pote na mikutano ile ya kanisa. Lakini angalau kwa sasa Pastor Tuvako ametuambia kuna unafuu kidogo, angalau kwa sasa makanisa yamekuwa karibu na kuna watumishi wengi, ambapo kanisa limegawanywa kwa namna ambavyo mchungaji mmoja kuhudumia makanisa kadhaa inawezekana. Hata kuna majimbo madogo madogo mpaka jimbo kubwa mpaka ngazi ya juu ya kanisa. Angalau kuna nafuu kulingana na ukuaji pia wa teknolojia inayofanya kufikika kwa maeneo kuwa rahisi, lakini kuna internet, kuna mitandao ya kijamii. Ninaona kwa namna ambavyo washiriki wa kanisa wanaunganika hata kupitia mitandao. Hata asubuhi kuna watu walikuwa wanafanya ibada kwa njia ya Zoom, mwingine kwa njia ya WhatsApp, wanafikiana katika ulimwengu wote.
Mm.
Amina.
Katika wakati wa Paulo ilikuwa ni vigumu sana kwa kanisa la Kolosai kuhisi kwamba wao ni sehemu ya dude kubwa linaloitwa kanisa linalofika umbali mwingine ambao hawawezi kufika.
Ndio.
Lakini ninamuona Paulo kwa moyo aliokuwa nao. Ukiona jinsi anavyowatambulisha, Pastor Tuvako umesoma mafungu yale, fungu la 7 hadi la 9 kwenye Wakolosai. Fungu la 10 linaendeleza pale ulipofikia, anavyowatambulisha hawa akina Aristarko aliyefungwa pamoja nami, anawasalimu, na Marko mjomba wake Barnaba ambaye mmepokea maagizo kwa habari yake, akifika kwenu mkaribisheni, na Yesu aitwaye Yusto. Hao ni watu wa tohara.
Tena hao peke yao ni watendakazi pamoja nami kwa ajili ya ufalme wa Mungu, nao walikuwa faraja kwangu.
Mm.
Ndio.
Paulo anawaelezea hawa watendakazi pamoja naye, wengine ambao yeye mwenyewe aliwahubiria wakapokea Injili, akawafundisha ili wawe msaada katika kazi ya utume.
Mm.
Upendo ambao Paulo anaonesha kwa hawa watendakazi wenzake na kanisa ni upendo wa ajabu sana.
Mm.
Anatamani kanisa liimarike, litimilike, liwe na umoja, lifanikiwe.
Mm.
Hiyo ndiyo iliyokuwa shauku ya Paulo. Kote tulikopita tuliona shauku ya Paulo ya kanisa kuwa na umoja.
Amina.
Amina.
Na hii inanipa picha Pastor Tuvako namna anavyowainua watendakazi wenzake.
Amina. Mm. Mm-hmm.
Unajua, na wakati mwingine ninaona makanisa au kwa ngazi yoyote wengine wanavyoona watendakazi wengine kwa mtazamo mbaya.
Mm.
Na mtu aliwahi kusema kwamba ukiwa hauna jambo jema la kusema kuhusu Pastor Tuvako, huenda ninyamaze nisiseme kuliko ambavyo nikuseme vibaya.
Mm. Mm.
Lakini Paulo pia, ikiwa mtu alifanya vibaya, aliweza tu kubainisha kwamba katika hili haujafanya vibaya, ila hakuwa kama mtu ambaye ni insecure, ambaye alitishiwa, ambaye hakuwa na usalama kwamba sasa Bwana Tanda anainuka anaenda kuwa bora kuliko mimi.
Mm. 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 Mm.
Hapana.
Mm.
Paulo alijua na alikuwa na uhakika na safari yake ya imani na utume kiasi kwamba asingetishiwa na jambo lolote.
Mm-hmm.
Kwa hiyo watumishi wenzake aliwainua na kuwapeleka kwa kanisa kama wahudumu wenzake ambao wanaisaidia kazi ya Injili.
Naam. Amina. Mm. Mm. Amina.
Na kitu kingine ambacho Paulo anatuambia ni kwamba kazi ya Injili sio kazi ya mtu mmoja.
Mm-hmm.
Lazima tujue kwamba kama viongozi wa kanisa mahalia na ngazi zote, tukishirikiana pamoja kama timu, ndipo kazi ya Injili itakavyosonga mbele.
Mm. Amen.
Lakini kwenye mafungu haya na mengine yanayofuata, Paulo anataja makundi mawili ya watu.
Mm.
Ndio.
Ametaja Wayahudi, ametaja na watu wa mataifa pia.
Mm-hmm. Naam.
Ametaja Aristarko, Yohana Marko pamoja na Barnaba ambao walikuwa ni Wayahudi, amewaita watu wa tohara.
Yeah.
Lakini Epafra, Luka, Dema, hao watu walikuwa ni watu wa mataifa. Na inaonesha kwamba walikuja wakawa timu moja licha ya changamoto iliyokuwepo kipindi kile ya vurugu nyingi za hawa ni wa mataifa, hawa ni Wayahudi, wa tohara, mfuate kaida za kidini za sheria ya Musa.
Mm-hmm.
Lakini hapa Paulo aliwaweka katika mtazamo kwamba ninyi ni Wakristo, ni watendakazi pamoja nami, katika mtazamo kwamba hakuna Myahudi, hakuna Myunani, hakuna mwanamke, hakuna mwanamume, sote ni timu ya Yesu katika utume.
Amen.
Na hivyo basi shauku ya Paulo ya umoja ndiyo anayoisisitiza, na kwetu leo tukiwa wamoja bila kuangalia yale mambo yanayotutenga, makabila yetu, elimu, vyeo, kitu chochote kinachoweza kututenga, kwa namna tunavyounganishwa na Kristo, kwa namna ya imani hai kwa Kristo, tunaweka kando na tunakuwa timu moja ya utume ya Yesu Kristo, na wala hatutatishiwa na kugawanyika.
Mm.
Amen.
Naam.
Naam.
Nikushukuru sana Mchungaji Didas na mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Tunakwenda mapumziko mafupi, endelea kubaki nasi, tukirejea tena tutaweza kuendelea na mwongozo huu wa kujifunza Biblia. Karibu tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Tumeweza kurejea tena baada ya mapumziko mafupi. Mchungaji Tuvako, kuna hoja moja hapa kulingana na ombi la muumini mmoja mmoja kwa ajili ya wengine.
Naam. Mm.
Amejitoa kikamilifu, anawaombea waumini wengine ndani ya kanisa la Mungu. Sasa ili ombi la huyu muumini mmoja kwa ajili ya wengine linawezaje kuweza kuwasaidia katika kuweza kusimama imara na kuthibitika katika ukamilifu? Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti. Juma lililopita tulizungumzia juu ya hoja ya Mtume Paulo anayoisema katika kitabu hiki cha Wakolosai, kuombeana.
Sawa kabisa.
Akasema mtuombee na sisi.
Ndio.
Na tukajiuliza Mtume Paulo ndiye wa kuombewa?
Mm.
Lakini tukaona maana yake na kusudio na jinsi ambavyo Bwana anasikia maombi ya watu wanaoombea wengine, namna ya kujaliana kiroho, kubebeana mizigo
Ndio.
Ndiyo.
ambayo hata Kristo alibeba mizigo ya mitume wake, na kwa namna hiyo akawa akifundisha nao kuombeana, na kwa namna hiyo tunajifunza mnyororo huo wa kuombeana.
Mm. Mm-hmm.
Na hapa unapouliza swali la mtu mmoja kuombea wengine na kuwasaidia kusimama imara na kuthibitika, ninashawishika kufikiri mambo mawili.
Mm.
La kwanza, mwongozo wetu unatuongoza kukumbuka juu ya vitabu ambavyo vimewahi kuandikwa. Vipo vingi ambavyo vimeandikwa juu ya maisha yanayoongozwa na kusudi, kanisa linaloongozwa na kusudi, kama ambavyo namfahamu mmoja ambaye ni maarufu sana katika kuandika hivyo vitabu, mchungaji anaitwa Rick Warren.
Mm.
Mm.
Aliandika juu ya purpose driven life, maisha yanayoongozwa kwa kusudi maalum.
Mm. Mm.
Na hivyo unaona jinsi ambavyo Mtume Paulo anazungumzia hoja ya kwamba tunakusudiwa kuwa na maisha yenye yanayolengwa kwenye viwango vya juu, na katika kuvifikia hivyo inawezekana tukasaidiwa na wenzetu katika kuombea hilo kusudi na
Mm.
Mm.
likawa.
Mm.
Wakolosai 4 aya 12 na 13 niisome anaposema juu ya huyu mtu. Wakolosai sura ya 4 aya 12, Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. 13, maana namshuhudia kwamba ana juhudi nyingi kwa ajili yenu na kwa ajili ya hao walioko Laodikia na kwa ajili ya hao walioko Hierapoli. Huyu Epafra anatajwa mwenyekiti kwamba aliombea kwa bidii, halafu ana juhudi
Ndio. Mm. Mm.
Mm.
kwa ajili ya watu wa Mungu.
Ndio.
Hivyo alikuwa na kile tulichokisema katika masomo yaliyopita, bidii na juhudi.
Na juhudi.
Lakini hiki ambacho tunakiona leo ni jinsi ambavyo Mtume Paulo anatumia maneno kupitia kwa dua ya Epafra. Alihitaji wasimame, alihitaji wawe wakamilifu,
Ndiyo.
Mm.
alihitaji wathibitike, alihitaji watende mapenzi yote ya Mungu.
Ndio.
Na Mungu anapowasikia, ndicho kile ambacho mimi najifunza leo kwamba kwa dua ya mtu mmoja aliyeombea watu wengine, karne ngapi leo zimepita bado tunasoma habari zake.
Mm. Mm.
Epafra huyu ambaye anasemwa mtu ambaye ni mtumwa wa Yesu Kristo. Hivyo namalizia kusema hivi, Mtume Paulo aliomba mwenyewe kwamba Wakolosai wajazwe na ujuzi wa mapenzi ya Mungu, waenende kama ulivyo wajibu wao kwa Bwana, wakimpendeza kabisa kupitia katika nguvu ya utukufu wake.
Mm.
Leo unaweza kuombea watu na Bwana akawajaza kwa uwezo, akawasimamisha kwa ukamilifu na wakathibitika.
Mm. Mm.
Tuombeane, na katika kuombeana huko tunasaidiana kiroho.
Mm.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Didas, maagizo ya Kristo kwetu ni yapi? Lakini ukiwa unajibu kwamba hayo maagizo ya Yesu Kristo ni yapi, utaeleza pia na tusaidiaje kuweza kuishi ipasavyo katika dunia bila kuwa wa kidunia. Yaani tunaishi ndani ya dunia lakini sio wa kidunia. Karibu sana Mchungaji Didas.
Yeah, umefanya mwenyekiti nikumbuke tu ile ombi la Yesu la Mathayo 17 kwamba anamuomba Baba, anamwambia sikuombi watoe duniani bali walinde,
Ndio.
Yohana.
Yohana 17.
Okay.
Yesu ili wawe duniani lakini sio wa
Yeah. Yeah.
Wa dunia.
duniani.
Amina.
Na kwa namna ambavyo tumeendelea kusoma majina haya ambayo Paulo anayataja timu yake ya watendakazi wenza katika utume, anatajwa katika fungu la aya ile ya 14 na 15, Luka pamoja na Dema.
Mm-hmm. Ndio.
Luka ambaye anaonekana licha ya mambo yote ambayo alipitia katika vurugu za maisha yao ya utume, hakumwacha Paulo.
Mm.
Amina.
Mm.
Alidumu kuwa naye, na hilo analisema vizuri katika kitabu kile cha Timotheo, waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo sura ya 4 na ile aya ya 9 na 10, anasema na sura ya Sura ya 4 aya ya 10 na 11 anasema, maana Dema aliniacha akaupenda ulimwengu huu wa sasa, akasafiri kwenda Thesalonike.
Mm-hmm.
11 anasema Luka peke yake yupo hapa pamoja nami.
Mm.
Yaani hata katika vifungo vyake kule Listra alikopigwa mawe alikuwepo, wakaenda Filipi kule alikochapwa mpaka bwana jela na nyumba yake wakaokolewa, Luka alikuwepo. Huku Rumi alikofungwa yupo. Kwa maana kwamba Luka alikuwa na upendo mkubwa kwa Kristo, licha changamoto zote hakuachia.
Mm.
Hata Yohana Marko kuna wakati nyuma kule alikuwa nao katika safari ya kwanza ya kimishonari, alikimbia, aliona haya mambo lakini Barnaba, unajua maelezo yake hayaelezewi hapa sana, lakini Barnaba ni mtu mmoja wa muhimu sana kwa Paulo katika utume.
Yalimzidi nguvu. Ndio.
Ni yeye ndiye ambaye hata alimtia moyo. Biblia imemtaja hapa kwamba yeye ni Yohana Marko ni mjomba wake, ndiye aliyemuinua akamtia moyo katika utume.
Ndio. Mm.
Na baadaye Paulo anasema kwa kweli Yohana Marko ananifaa, tena ananifariji.
Mm. Ndio.
Ndiyo. Kwa hiyo tunachoona hapa, kuna makundi mawili katika ulimwengu leo.
Mm-hmm.
Kuna wale ambao hata iweje upendo wao kwa Kristo hautayumba.
Mm.
Ila kuna wengine wako kanisani, lakini kwa bahati mbaya wanaweza wakaachia imani wakarudi katika dunia, kama ilivyo Dema ametajwa hapo katika sura ya 4 ya kitabu cha Timotheo wa pili ile aya ya 11 kwamba ameniacha akapenda mambo ya dunia.
Ndio. Mm-hmm.
Lakini sasa mwenyekiti, Yesu pamoja na mitume daima wameandika wakasema kwa maonyo kwamba tusiipende dunia.
Mm-hmm.
Yohana anasema katika sura ile ya pili ya waraka wake wa kwanza aya 15, tusiipende dunia wala mambo yaliyo katika dunia, maana mtu akiipenda dunia kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Mm. Mm-hmm.
Paulo huyu anasema mahali pengine katika sura ya 12 Warumi, wala msiipende dunia wala mambo yaliyo katika dunia, maana dunia ina mambo mengi mabaya lakini yanapita. Na Yesu anatamani kama alivyosema katika Injili, tuwe watu wa kukesha na kuomba.
Mm. Mm.
Amen.
Huo ndio ushauri ambao yeye pamoja na mitume wamesema daima, kesheni muombe, kwa maana kwamba wale wanaosubiri kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili watakuwa macho kiroho, watakuwa tayari kwa sababu wanamngoja Yesu.
Mm.
Kuna mafungu ambayo sitayasoma yote, lakini yanaonesha jinsi ambavyo tunahimizwa kukesha, kuwa tayari, matendo tunayopaswa kufanya. Marko 13:32-37 anazihimiza juu ya kukesha na kuomba, kuwa tayari. Tito 2:11-14 anasema kwa kuwa neema ya Mungu imefunuliwa kwetu, tunafundishwa kukataa ubaya, tamaa za kidunia. Tunapaswa kuishi kwa kiasi, kwa utauwa na kuwa na juhudi katika matendo mema.
Amina.
Lakini katika Petro wa pili 3:10 anasema tuwe watu wenye mwenendo mtakatifu, watu wenye utauwa, watu wenye kufanya bidii, ili tuonekane katika amani kuwa hatuna mawaa wala aibu mbele zake.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Wakati wa kuja kwa Yesu Kristo tuonekane kuwa watu wasio na mawaa. Kwa hiyo tunapaswa kuondoa mambo yote ya kidunia, tungali duniani, tunaishi kama kile tulichojifunza nadhani somo la 8, kuishi kama raia wa ufalme wa mbinguni tukiwa hapa.
Amina. Mm.
Na mwisho wake hapo kuna ujumbe kwa Laodikia ambao nadhani utazungumzwa tena kwa undani.
Mm.
Walaodikia ujumbe wao, ushauri wa Yesu kwao ilikuwa ni kwamba watubu dhambi.
Mm-hmm.
Watubu, wana hali fulani ya uvuguvugu, na Yesu anatamani wasiwe vuguvugu, wawe aidha moto au wawe baridi. Ni kana kwamba Yesu anashauri kwamba kama huu Kristo umekushinda, ni heri uwe duniani kabisa kwa 100% au uchague kuwa kwa Yesu. Hakuna neutral ground. Yaani Yesu hataki uwe kwenye uvuguvugu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yaani kana kwamba kuna mahali ambapo unaweza ukasimama pote, uko kwa Yesu na uko duniani. Kwa hiyo anataka tusimame, either tuchague upande kuwa kwake au duniani.
Mm.
Lakini anashauri pia kwamba tunapaswa kufungua mioyo yetu kwa Yesu na kumruhusu atawale, ambayo inatuleta kwenye jambo la tatu kwamba kwa namna hiyo atatupatia dhahabu ya imani na upendo iliyopimwa kwa majaribu ikashinda.
Mm. Mm. Mm.
Huo ndio ushauri wa Yesu kwetu kwamba tukeshe, tuwe macho, tuwe tayari kama tunaongoja kuja kwake mara ya pili.
Amina. Mm. Amina.
Naam.
Amina.
Amina. Nashukuru sana Mchungaji Didas, tukeshe.
Mm.
Mchungaji Tuvako,
Naam.
unajisikiaje?
Mm.
Unajisikiaje unaposoma ujumbe wa Yesu kwa kanisa lake Kulingana na hivi vitabu viwili ambavyo utavitaja.
Mm.
Kitabu cha kwanza ni katika Biblia Isaya 60 fungu la kwanza mpaka fungu la 3.
Mm. Mm.
Lakini pamoja na kile kitabu cha Ufunuo 18 fungu la kwanza mpaka fungu la 4.
Mm. Mm.
Zingatia hapo, unajisikiaje? Karibu sana.
Nakushukuru mwenyekiti.
Ndio.
Ninapojibu swali hilo nisome hizo sehemu mbili ulizozisema.
Hizo haya.
Isaya 60, sura ile ya 60 kama ulivyosema, aya ile ya kwanza hadi ya tatu ni inasomeka hivi: Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Ondoka uangaze, nuru imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Naam, katika Ufunuo 18 ambayo umeisema aya ya kwanza hadi ya 4, Ufunuo sura ya 18 anasema hivi: Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Umeanguka Babeli. Lakini katika sura hii anaposemea anguko hilo, anazungumzia juu ya nchi inayoangazwa kwa utukufu wa malaika ambaye anakuja kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu.
Ndio.
Na unapozungumzia juu ya hizi mbili, unaniuliza ninajisikiaje?
Sikiaje?
Hakika ninajisikia amani kwamba pale mtu anapokuwa amekubali kuunganishwa na Kristo, pale ambapo Mungu amemwezesha mtu kusimama katika mapenzi yote ya Mungu, Mungu anauibua ukweli kutoka kwa mtu yule, na hivyo anaangaza, nuru inatoka ndani yake, na hivyo kwa nuru hiyo anauangazia ulimwengu unaomzunguka.
Amina. Ndio.
Malaika anapotajwa kwenye Ufunuo, mara nyingi tumesoma hata katika Ufunuo 14, anawakilisha watu, wajumbe
Ndio.
Ndiyo.
wanaopeleka habari njema, watu ambao au jumuiya ya kanisa au jumuiya ya watu ambao wamekubali kupeleka ujumbe wa Mungu kwa ulimwengu unaowazunguka.
Ndiyo.
Vivyo hivyo wito huu utakapotokea kwenye Ufunuo 18 utapitia kwa watu, utasikika ukihubiriwa juu ya anguko la Babeli. Na kwa mazingira hayo ninajisikia amani kwamba kumpatia Mungu maisha ni kukabidhi maisha yangu kwake yeye aliye nuru, ambaye anapoangaza ndani yangu nuru ile inaangaza katika ulimwengu unaonizunguka.
Ndio.
Sasa ninapomalizia kujibu hili mwenyekiti, sitaacha kusoma Wakolosai 4 aya ya 16 anaposema maneno yafuatayo hadi 18.
Ndio.
Wakolosai sura ya ile ya 4 aya za 16 hadi 18, anaposema waraka huu ukiisha kusomwa kwenu, fanyeni kwamba usomwe katika kanisa la Walaodikia pia, na ule wa Walaodikia usomwe na ninyi. Mwambieni Arkipo iangalie sana huduma ile uliopewa katika Bwana ili uitimize. Unajua, unapoangalia katika Union Version, katika aya ya 17, katika namna ya uandishi wa sasa ungeweka nukuu, kufungua nukuu na
Naam.
Yeah, funga fungua sema.
kufunga. Anaposema iangalie, ni mwanzo wa kauli ambayo anapewa nani?
Arkipo
Arkipo.
Ndio.
Anaambia iangalie sana huduma ile uliopewa katika Bwana ili ufanyeje?
uitimize.
Uitimize. Unafunga. Sasa ndipo anasema salamu yangu mimi Paulo kwa mkono wangu mwenyewe Kumbukeni kufungwa kwangu, neema na iwe pamoja nanyi.
Mm.
Ninachokiona mwenyekiti, katika furaha yangu ya kuhusiana na swali uliloniuliza ni namna ambavyo hata ujumbe Mtume Paulo alioandika
Ndio.
Mm.
ulikuwa wenye matumaini hata kwa Laodikia. Ujumbe wa Paulo kwa Laodikia hatuusomi hapa moja kwa moja.
Mm.
Ujumbe wa Laodikia ambao tunausoma moja kwa moja ni ule Bwana Yesu anaotoa kwenye Ufunuo,
Ndio.
Ndiyo.
akiwapa onyo lile, ni heri mngekuwa moto au baridi.
Mm. Baridi.
Lakini huu ambao Mtume Paulo anazungumzia kwenye kitabu cha Wakolosai hauelezwi kwa undani sana.
Mm.
Hivyo Arkipo anapoambiwa aangalie sana huduma aliyopewa, anaambatishwa na ujumbe ule unaopelekwa kwa Laodikia, wakiambiwa juu ya mambo haya tuliyoyasoma katika juma hili na robo hii, juu ya namna ambavyo Kristo ndiye pekee anayeunganisha mwanadamu na mbingu, tumaini la pekee la wokovu ambao ni ujumbe wenye matumaini.
Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Ninashukuru Mungu kwamba tunaamini juu ya hili.
Mm.
Ndio.
Hivyo ninajisikia amani kwamba nipo katika njia yenye matumaini.
Amen.
Mm.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Didas, tunapoenda ukingoni kabisa katika kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia.
Mm.
Nafsi ya mtu mmoja mmoja inawezaje kuweza kuunganikaje na mbingu na kusimama katika mapenzi ya yote ya Mungu?
Mm.
Nafsi ya mtu mmoja. Karibu Mchungaji Didas.
Asante mwenyekiti. Ninajua kwamba tunafahamu kwamba kuna watawala wawili tu ambao aidha tuko chini ya huyu na kama hatuko chini ya huyu tuko chini ya mwingine. Kama ambavyo tumeona hapo katikati, ujumbe kwa Laodikia, Pastor Tuvako, ni ujumbe ambao Yesu anasema kwamba ni afadhali muwe mmoja, muwe baridi
Upande mmoja au moto,
Na moto.
au muwe moto.
vuguvugu na tapika.
Vuguvugu ni kana kwamba kuwa upande wa shetani sio kwamba ni lazima uchague tu, ila usipokuwa kwa Yesu kwa 100% ni kana kwamba uko upande wa shetani.
Ndio tayari umechagua.
Inasemekana nadhani kwenye kitabu cha mmoja ya vitabu vilivyoandikwa na mjumbe wa Mungu Ellen White, anasema kuna malaika ambao kule mbinguni wakati shetani anaasi, wao walikuwa neutral, hawakuwa upande wowote. Walikuwa wanasubiri kama shetani atashinda watakuwa upande wa shetani, kama Mungu Yesu Kristo atashinda watakuwa upande wa Yesu Kristo. Shetani na malaika zake wale waliojiunga naye kabisa tangu mwanzo, waliposhindwa, hata wale waliokuwa kwenye neutral ground, waliokuwa hawana upande wowote wanaoshikamana nao, kuna kitu kile kinaitwa non-aligned movement katika ulimwengu wa siasa, yeah.
Wa kisiasa.
Wale wote waliokuwa non-aligned na upande wa Kristo au upande wa shetani walitupwa na shetani. Nilichokuwa kinafanya niseme hiki ni kwamba ili nafsi iweze kushikamana na Kristo na kuwa na mtazamo wa kimbingu na kuwa raia wa mbinguni kuanzia sasa, ni lazima kila mtu achague kujisalimisha kikamilifu kwa 100% kwa
Amina.
Amina.
Yesu Kristo.
Amina.
Amen.
Amina.
Lakini tusipokuwa na uzoefu huo wa kujisalimisha chini ya utawala wa Kristo kwa hizo 100%, tuko kwenye hatari. Mjumbe wa Mungu Ellen White katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 303 sehemu yake ya kwanza anazungumza maneno haya ya muhimu sana, natamani niyasome tuyasikilize. Anasema nafsi iliyojitoa kwa Kristo anakuwa ngome yake. Yaani Kristo anakuwa ngome ya nafsi hiyo, anailinda, anayoishikilia katika ulimwengu ulioasi. Yesu anakushikilia ukijisalimisha kwake, na anakusaidia kwamba, anakusudia kwamba hakuna mamlaka itakayojulikana kweli kwake ile ila yeye mwenyewe.
Kusudia kwake.
Nafsi inayomilikiwa na nguvu za mbingu kwa namna hiyo haiwezi kuingiliwa na mashambulio ya shetani, yule mtawala mwingine. Lakini tusipojitoa chini ya utawala wa Kristo, tutatawaliwa na mwovu. Pasipo kuepukika, ni lazima tuwe chini ya utawala wa moja kati ya mamlaka kubwa mbili zinazopambania utawala wa ulimwengu huu.
Mm-hmm.
Si lazima kwamba tuchague kwa makusudi kuwa watumishi wa ufalme wa giza ndipo tuwe chini ya utawala wake.
Mm.
Tunapaswa tu kutojali
Mm-hmm.
kuungana kabisa na utawala wa nuru.
Mm.
Ikiwa hatutashirikiana na nguvu za mbingu, Shetani atamiliki moyo naye ataufanya kuwa makao yake ya kudumu.
Mm. Mm.
Amen.
Ulinzi pekee dhidi ya uovu ni Kristo kufanya makao ya kudumu katika moyo kwa njia ya imani katika haki yake.
Mm.
Tusipoungana na Mungu kiroho, hatuwezi kupinga matokeo mabaya ya kujipenda nafsi, kuendekeza nafsi na majaribu ya kutenda dhambi. Tunaweza kuacha mazoea yetu mabaya na tunaweza kutengana na shetani kwa muda, lakini bila kuwa na muunganiko wa kiroho na Mungu kwa kujisalimisha kwake kila saa, tutashindwa.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Bila kuwa na uzoefu binafsi na Kristo na ushirika wa kudumu, tutakuwa chini ya mamlaka ya adui, nasi tutatii amri zake hatimaye.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo mwenyekiti, usalama wetu ni kujisalimisha kwa Yesu
Amen.
Amen.
ili tujisajili katika ufalme wa Mungu na kuwa raia wa tangu sasa, na hata Yesu atakapokuja kukamilisha kazi ya kuunganisha mbingu na dunia, tu raia wa mbinguni kwa kuwa tumejisalimisha kwake.
Mm-hmm. Mm. Mm. Amen.
Hakuna neutral ground, tuko huko. Tulikuwa tunacheza mchezo fulani Pastor Tuvako. Mnaweza mkajikuta mko saba, alafu mnagawanyisha timu mbili.
Eh, eh,
Kwa hiyo kwa kugawanyisha timu mbili mko watu saba, huku wanaenda watatu, alafu kule wanaenda watatu. Tulikuwa tunacheza mpira wa mdako fulani hivi.
eh,
Sasa mwingine anabaki hana timu, tulikuwa tunamuita pote.
eh,
Kwa hiyo atachezea timu hii na timu hii.
eh.
Kwa kweli kwa Yesu hakuna mtu wa pote.
Hakuna pote.
Aidha uko kwa Yesu ama uko kwa shetani. Kwa hiyo usalama wetu ni kujisalimisha kwa Kristo kila siku ili
Amen.
Amen.
tusishindwe na adui.
Naam, ninashukuru sana mchungaji Didas, na nadhani sasa ndio tunamalizia robo hii ya kwanza mwaka 2026.
Na
Niliona neno mchungaji Tuvako. Karibu.
Nakushukuru mwenyekiti, nimebarikiwa sana jinsi ambavyo tumebarikiwa na robo hii.
Ndio.
yes.
Ndio.
Na hii ni fursa yetu kumwambia mpenzi mtazamaji na msikilizaji ya kwamba tunaelekea katika robo ya pili, na robo ya pili itakuwa na somo liitwalo kukua katika
Ya pili.
Katika uhusiano.
uhusiano na Mungu. Na hivyo kwa namna ya pekee tunamtia moyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji ambaye anaweza kujipatia mwongozo huu wa kujifunza Biblia aupate katika duka la Ufunuo Publishing House lililo karibu naye, au wakala wa Ufunuo Publishing House,
Ndio.
Ndio.
au makanisani, katika makanisa ya Waadventista wa Sabato ambapo miongozo hii inapatikana.
Ndio.
Na hivyo ninafurahi kwa sababu tumeshaanza kuona mwonjo utakavyokuwa wa kukua katika uhusiano na Mungu. Usikose. Yeah.
Asante sana mchungaji Tuvako kwa kutualika kuweza kuungana katika robo ya pili ya mwaka 2026. Mimi ni Fanuel Tanda, tulikuwa na mchungaji James Didas lakini pia na mchungaji Robert Tuvako katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Nikuombe mchungaji Robert Tuvako uweze kutupatia ombi tunapomaliza kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia.
Tuombe. Baba yetu Mungu mkuu mtakatifu sana, wewe uliye muumba wetu na Mwokozi na mkombozi wetu, tunakushukuru, tunakusifu, tunakuhimidi. Hakuna Mungu ila wewe. Umetufundisha katika robo hii jinsi ambavyo kwa sababu upendo ni tabia yako, ulishuka katika Kristo na kuunganisha ulimwengu au dunia hii iliyoanguka katika dhambi na mbingu ambayo daima imekuwa safi na takatifu. Kwa sababu hiyo, kupitia kwa Kristo tunajifunza na tumeona ya kwamba tukikuamini Yesu Kristo tunaokolewa kila mmoja wetu bila kujali tumeanguka katika dhambi na uovu kiasi gani. Naomba na tunakusihi mpenzi mtazamaji na msikilizaji, abarikiwe kwa uwepo wako ndani yake.
Amen.
Mjaze Roho wako na mpatie kujitoa kwako Kristo, ili apate kuokolewa na kuunganishwa na mbingu milele.
Amen.
Asante kwa kutusikia, nasi twakushukuru tukiomba katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Amen.
Amen.